Eneo hili la Rucherere imeonekana ni eneo ambalo watu wengi wanakuja hapa si kwa ajili ya kuvua, ni kwa ajili ya kuiba dhana za wenzao. Hamnunui nyavu, mnakwenda ziwani mnaiba nyavu za wenzenu. Tumegundua hapa mtumbwi mmoja una nyavu zenye rangi aina ya tano: kijani, bluu, nyekundu, kijivu. Haiwezekani kwa unavua kwa kutumia rangi mbali. Kila mtu atakiwa na rangi yake. Useme mimi rangi yangu ni hii, na ikiwezekana uweke alama ambayo ni inakutofautisha nyavu zako na za mtu mwingine. Sasa unashangaa hapa nyavu mitumbwi karibu yote, na tutaondoka nayo yote, kwa sababu nyavu yote, mitumbwi yote ina nyavu tofauti za aina mbalimbali na zinadhihirisha kwamba ni nyavu za watu wengine. Kwa tutaondoka na mitumbwi karibu yote, na itakapogundulika kwamba hizi nyavu uliziiba, basi tutakupeleka wapi? Mahakamani. Mmenielewa? Ndio. Lakini tunawasihi muache wizi. Kama kuna mtu anayo tabia ya kuiba nyavu za wenzake usiku, wenzako wametega nyavu, wamepumzika kidogo, wewe unakwenda unakata nyavu, ujue tutakusaka.
Nizidi kuwashukuru kwa sababu mmekuja kwa ujio wa kuja kubaini wizi, kubaini matukio mabaya ambayo yanayotuathirisha, yanazidi kuathirisha watoto wetu kwa vizazi vinavyokuja. Kwa mitumbwi iliyobainika hapa, mitumbwi ni ipo mitumbwi 6 of course, mazoea 4 na mingine miwili. Lakini bado serikali inazidi kuwashukuru sana kwa ujio huu. Mmetoa elimu. Kuna watu hapa ambao mmezungumza nao, wamewaelewa, na sisi pia tunazidi kushirikiana na ninyi sana.
Tajiri wa mtumbwi angepaka rangi moja, kama ni nyekundu nyekundu tu. Akinunua nyavu mpya dukani anakuja anapika kwa rangi nyekundu hiyo hiyo. So kama leo unapika nyeupe, leo kesho nyekundu, si kesho rangi gani? Huo ni mojawapo wa wizi wa nyavu. Mimi upande wangu ulikuwa kwenye nyavu tu hapo hapo.